Mtazamaji, karibu kwa kipindi cha Tafsiri na Ulumbi. Hivi ni baada ya wewe kusubiri kwa kikonzo. Leo tumekuja na kauli pamoja na misamiati chordo, chupa na kizibo chake. Leo hii tunamvuta Kijulanga kutoka kwa kitanda chake cha besera na kumlaza katika kikoi cha kibiri ili kumkanda kwa bakora, kuondoa ubahalulu ambao umejikita baina ya mabongo yake kwa kauli nzuri nzuri, kauli bulbul, tena kwa chata na tamwa, na kukaribisha ili uambatane nami kuanzia mwanzo mpaka kaditamani mwa safari yetu. Karibu. Neno au kauli ya kwanza kwenye ibara yetu ni kumjia mtu kikuku. Sijui kama umewahi kusikia kauli kama hii, kumjia mtu kikuku. Utapata watu wanatumia msamiati ambao umechakaa sana katika Kiswahili. Utamsikia mtu akisema alinijia kwa ujeuri wake. Hicho ni Kiswahili cha kawaida. Badala yake unaweza ukatondoa utondoti kwa kusema alinijia kikuku, na badala yake nikamnyaka kofi au nikamkanda kofi. Kumjia mtu kikuku ni kumjia mtu kwa ujeuri. Kauli ya pili, kataa kimasomaso. Utasikia mtu akisema eti baba yangu alikataa waziwazi kunipa idhini ya kwenda kula hotelini au mkahawani. Huo msamiati wa waziwazi umetumika kwa muda mrefu mpaka umechakaa. Kwa hiyo msamiati halisi halisa, kauli halisi halisa ni babangu alikataa kimasomaso kunipa idhini ya kwenda kula mgahawani. Kwa hiyo kusema kataa kimasomaso maana yake ni kataa waziwazi. Jamani, tunawatondolea utondoti. Kauli nyingine ni kujilawa asubuhi na mapema. Kujilawa asubuhi na mapema. Huu ni msamiati ambao umekomaa, msamiati ambao umepevuka sana. Kwa hiyo badala ya kusema nilidamka asubuhi na mapema, unaweza ukasema nilijilawa asubuhi na mapema. Hivyo basi utakuwa unazungumza Kiswahili ashraf, Kiswahili akrama, Kiswahili bulbul. Mtazamaji, nadhani unaendelea kubugia kutoka kwa kipindi cha Tafsiri na Ulumbi. Kauli nyingine, njaa kikomba. Njaa kikomba. Unawasikia watu wanasema ya kwamba eti kumekuwepo na njaa nyingi. Njaa nyingi, huu ni msamiati ambao umetumika, kauli ambayo imetumika kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo imepitwa na wakati. Badala ya kusema njaa nyingi, unaweza ukasema njaa kikomba. Baada ya kiangazi cha mwaka wa 2007, tulivamiwa na njaa kikomba ambayo ilisababisha vifo vya takriban watu 2,500. Nafikiri mtazamaji wangu, tumefika kitemboni mwa kipindi chetu cha Ulumbi na Tafsiri, lakini leo hii tumegonga hususan katika mihimili ya ulumbi. Kwa hivyo tufuatilie muda hata muda ili uweze kujenga ususwan katika lugha akrama ya Kiswahili. Mimi labda nikupishe nikwambie kwa heri na karibu tena, ili uweze ukazungumza Kiswahili ashraf na si Kiswahili sambe jambe. Usikae shambiro, usijiendee shambiro. Karibu.